Kuna watu wenye nia ovu ambao anayewatuma ninamjua, na malengo ambayo anayo, na ameshasema usoni kwangu kwamba ataangusha huduma ya madhabahu ya moto, kwamba watahakikisha da hakuna kanisa. Na sasa hivi ukienda kanisa unashangaa, ni kama kunatengenezwa vita kati ya mimi na branch yangu. Yani kunatengenezwa vita kwamba mtu akitoka huku unamuona yuko kule, alafu anaongea huku anasema what nonsense is that? What nonsense is that? What nonsense is that? Kwamba sasa kuna vita kati ya branch hii na branch hii. Ni mambo ya kijinga. Lakini kumbukeni hayakuanza leo. Mtu yoyote anaweza akaingiwa na pepo wakati wowote. Angalia Luka 22. Luka 22. Luka sura ya 22 na mstari wa 3. Anasema shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Yuda akiwa amekaa siti moja na Yesu. Yuda amekaa siti moja na Yesu, wanakula chakula pamoja, akavamiwa na shetani akiwa na Yesu. Itakuwa leo tu mtu anatembea hivi mwenyewe mwenyewe, asivamiwe na pepo na kuanza kupinga kazi aliyojenga mwenyewe. Mtu ataweza akavamiwa na shetani anytime. Sasa jambo la kufanya ni kumsaidia, sio kuendelea kumpigia makofi huku mtu anapotea. Sio kunini, sio kuendelea kunini kupiga makofi wakati mtu anazidi kuumia na kupotea. No, mtu anaweza akaingiwa na pepo anytime. So what you do, you help them, you bring them back. Anasema ninyi wa rohoni mwarejeze kwa upole.